Hatutakubali, tutasimama imara na tutasimama imara kama chama kiongozi. Kwanza tumesema hatutambui uchaguzi huu na matokeo yake. Tumesikia unasoma pale asilimia 99 ya wapi? Wanaposema asilimia 99 maana yake ni kwamba kila kwenye watu 10 karibia watu 9 wote ni washabiki wa chama tawala. Si kweli, ni uongo ambao kila mtu ameuona, na hata juzi tumemsikia mzee wetu akisema bayana, huu ni wizi. Sisi tumekuwa jasiri, tumeuita wizi wizi na sio vinginevyo, na tumewaambia usoni kwamba hatutakubaliana na matokeo yake. Tunataka uchaguzi huu ubatilishwe, uitishwe uchaguzi mpya, na uitishwe uchaguzi mpya baada ya kupata sheria itakayoongoza uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mnakumbuka, tumefanya kazi kubwa sana ya kushiriki vikao vyote vya kuleta maboresho ya kidemokrasia baada ya serikali ya awamu ya 6 kuingia madarakani, na tukapambana kuhakikisha tunapata Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na chaguzi zote zinasimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tulishasahau habari ya TAMISEMI kusimamia uchaguzi, lakini sheria ile ilitaka itungwe sheria ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, na Chama cha Mapinduzi ikaona huo ndio uchochoro wa kuwavika TAMISEMI kazi ya kusimamia uchaguzi ambayo wameshaporwa kisheria, hawana hayo mamlaka. Tulienda mahakamani, kesi yetu ikawa imefanana na kesi ya wanaharakati, tukawaunga mkono wanaharakati, lakini hatukuweza kushinda. Kesi ilikuwa wazi kwamba TAMISEMI haina mamlaka ya kusimamia uchaguzi huu. Msimamizi mkuu wa uchaguzi huu ni waziri wa TAMISEMI ambaye tayari ni kada wa Chama cha Mapinduzi, tayari ana maslahi kwenye uchaguzi huu na tumeyaona. Ndiye anayesimama mbele kusema walioandikishwa wakati tunajua ni uongo, ndio anayesimama mbele kusema vijiji walivyoshinda, mitaa na vitongoji wakati tunajua ni uongo. Kwa hiyo tutarudi kwenye kushiriki uchaguzi mpya utakaoitwa baada tu ya kuwa na sheria mpya ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji chini ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini jingine ambalo tumelisimamia kidete ni yenyewe Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tulihakikisha kwamba badala ya makamishna kuteuliwa kwa siri kutoka huku na kule, hawajulikani wametokana na nani, jina limetokea wapi, tulisema makamishna washindanishwe, akiwemo mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na sheria hii ilipotoka, tuliwataka wale makamishna walioko sasa wajiuzulu, kwa sababu wale walikuwa ni wa tume inayoitwa NEC. Sasa hivi tuna Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo tutasimamia uhuru wa tume huru iliyoundwa kwenye sheria hii, uhuru wa kupata wajumbe na wasimamizi wa uchaguzi ambao ni watu huru, ambao wanaweza kuwajibishwa pale wanapoharibu uchaguzi. Mmejionea kwenye uchaguzi huu, wasimamizi wa uchaguzi ni Dedi. Dedi ni mteule wa rais. Wasimamizi wasaidizi ni watendaji wa kata, wako huku wako huku. Uchaguzi ikiisha, wanarudi kwenye kazi zao za awali, na wengi wao walisahau tu kuvaa t-shirt za kijani, ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunataka watendaji wa tume ambao watakuwa sio makada wa chama chochote, lakini tunataka tume ambayo mtendaji wake anapoharibu kazi anahukumiwa na kuadhibiwa kama mtendaji wa tume, sio kujificha kwenye vivuli vya uteule wa rais na kazi nyingine ambazo anasimamia kwenye mfumo wa serikali.